James Mbowe amekosoa kitendo kilichofanywa na Chadema, kitendo cha kukaa kimya mara baada ya kile ambacho amefanyiwa mwenezi wa BAWACHA Taifa Sigrada Mligo, na wao walikaa kimya, lakini wamekuja kutoa tamko ama wamekuja kutoa taarifa kwa umma baada ya siku kwenda sana, na hawajakemea kile kitendo ambacho amefanyiwa ama hawajalaani. Umeelewa vizuri. Sasa James Mbowe amekuja kuwalipua hapa. Ameandika kupitia ukurasa wake wa X kuwa tukio alilofanyiwa mwenezi wa BAWACHA Taifa mwanasheria Sigrada Mligo sio la kiungwana wala kibinadamu. Kitendo cha chama kukaa kimya na leo ndio wanakuja na barua badala ya kukemea wahuni waliompiga Sigrada na kuwachukulia hatua. Wanasema wanachunguza kama ni kweli. Sina neno na uchunguzi, ila swali langu, kwa nini hawajalaani tukio hili? Sio chama wala BAWACHA Taifa. Umuhimu wa kuandika barua umekuja baada ya CCM kuonyesha ubinadamu wao kwa Sigrada. So ameweka swali hilo, umeelewa vizuri, na ameuliza hivyo. Huyo anasema CCM kutumia ubinadamu wao au sio? Yani leo inaonekana kwenye lile group lenu mmekubaliana mje mtetee hii sinema ise. Tutaona mengi sana kabla ya uchaguzi mkuu, wote mtakuwa mshavua vinyago. Okay. Huyu anasema akaweka emoji za kucheka hapo na akasema umuhimu wa kuandika barua umekuja baada ya CCM kuonyesha ubinadamu wao kwa Sigrada. James Mbowe amefeli sana. Lissu anatembea na risasi mwilini ya ndugu zenu ma CCM. Waambieni wafanye ubinadamu, wamlipe Lissu gharama zake za matibabu. Umeelewa vizuri. Afu akaweka hiyo picha huyo Mazali pigwa pia wa Chadema huyo, utakumbuka hilo sakata. Huyo anasema sio kwamba hauna uwezo wa kuwasiliana na chama pamoja na uongozi wake, hapana, uwezo unao. Unachokifanya unajua si sahihi, kwa sababu si tu kwamba kinachafua taswira ya chama, unajua kinadumaza, ila unafanya tu kwa pesa chache. Uchaguzi umekwisha bro, tuunge mkono walioshinda. Okay. Huyo anasema CCM hawa ndo wa kuwaamini kwa ubinadamu. Ngoja nisubiri mie. Yeye ameandika hivyo. Okay, huyu anasema oya kitoto cha mwamba Rich spoiled blood. Kama hivyo yani mwamba sio mwenyekiti tena. Alafu kama ulidhani utarisishwa kikapu, ndio hivyo. Mungu ana mipango mema na chama. So badala ya kulialia, unga mkono ajenda ya mzee wako, no reforms no election, because this is a real not dreaming. Yeye ameandika hivyo. Huyu anasema hilo tukio hilo lisilo la kiungwana uliloliona wakati inafanyika au uliambiwa? Ulikuwa wapi kulaani mpaka wasamaria wa CCM ulipoona wameonyesha ubinadamu kwa mwanga? Mind you, uchaguzi ulishaisha. Sukuma agenda, no reforms no election, achana na drama. Yeye ameandika hivyo. Huyu ameweka picha ya Lissu hapo anacheka. Okay, huyu anasema kuna kitu mnafanya alafu mnaonekana wapumbavu na takataka kabisa. Chadema imepata uongozi kwa utaratibu na katiba inayotaka suala la kuwa na chuki kwa John Heche au Tundu Lissu hazitawasaidia. Alafu msiishi kutegemea chama kitamfia Lissu, hata mkiama chama acheni upumbavu. Yeye ameandika hivyo. Kwa hiyo ndio hivyo, comment ni nyingi kweli kweli, kila mmoja amezungumza kwa upande wake. Mtazamo wako ni nini? Tuambie hapo kwenye comment. Hii ni VOT Media. Hakikisha umesubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi. Hicho ndicho ambacho kimeandikwa na mtoto wa Mbowe.